Is official, ni rasmi. Ousmane Dembele, the Frenchman, ndiye mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or 2025. Tulisubiri kwa siku nyingi, tulisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli, wengine hatujalala tukimsubiri mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka 2025. Hatimaye Frenchman, nyota wa klabu ya PSG na timu ya taifa ya Ufaransa, Ousmane Dembele anafanikiwa kuondoka na tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka 2025. Alipambana kweli kweli, alipambana katika klabu yake ya PSG, alipambana kinoma noma katika msimu huu wa 2024-2025. Anastahili, well deserved. Anakuwa ni miongoni mwa wachezaji wachache wenye ngozi nyeusi ambao wamewahi kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Ousmane Dembele, makofi kwake tafadhali. Naomba kuona emoji za moto hapo kwenye comment kwa Ousmane Dembele, the winner of Ballon d'Or 2025. Lamine Yamal amefanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili kwenye top 10 ranking za Ballon d'Or kwa mwaka 2025 na kusomea kuanzia nafasi ya 10 mpaka nambari 1 kwa Ousmane Dembele. Nafasi ya 10 yuko Nuno Mendes kutokea PSG. Nafasi ya 9 yuko Gianluigi Donnarumma ambaye anakipiga Manchester City, lakini alikuwa golikipa wa PSG kwa mwaka 2024 2025. Nafasi ya 8 yuko Cole Palmer, nyota wa klabu ya Chelsea. Kylian Mbappe anashikilia nafasi ya 7 huku nafasi ya 6 ikishikiliwa na Achraf Hakimi kutokea Paris Saint-Germain PSG. Nafasi ya 5 yuko Rafinha kutokea katika klabu FC Barcelona. Nafasi ya 4 yuko Mohamed Salah kutoka Liverpool. Nafasi ya 3 yuko Vitinha kutoka katika klabu ya PSG. Nafasi ya pili yuko Lamine Yamal kutoka Barcelona. Then nafasi ya kwanza ni Ousmane Dembele ambaye ndiye winner wa Ballon d'Or 2025. Umeionaje hii top 10 ranking ya Ballon d'Or 2025? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Baki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo. Mtambo wa magoli, goal scorer machine kutokea pale katika klabu ya Arsenal, Mswidishi huyu ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Sporting Lisbon kutokea kule Portugal, bwana Victor Gyökeres amefanikiwa kuondoka na tuzo ya Best Striker katika usiku wa Ballon d'Or. Gianluigi Donnarumma amefanikiwa kuondoka na tuzo ya golikipa bora katika usiku wa tuzo ya Ballon d'Or. Ebana, kipengele cha Yashin Trophy ameweza kuondoka nacho bwana Donnarumma, golikipa wa Manchester City kwa sasa, lakini alikuwa akitumikia klabu ya Paris Saint-Germain PSG. Ameitumikia PSG kwa mafanikio makubwa kweli kweli kwa mwaka 2025. Katika msimu wa 2024 2025 aliweza kuondoka na makombe mengi kweli kweli akiwa na klabu ya PSG. By the way, wakaweza kumtema na akatimkia katika klabu ya Manchester City. Yuko Manchester City na anafanya vizuri kweli kweli. Donnarumma, best goalkeeper 2025. Kocha wa klabu ya PSG Luis Enrique ameweza kushinda tuzo katika usiku wa Ballon d'Or, tuzo ya kocha bora wa 2025. Anastahili kweli kweli kwa sababu katika kila tournament aliyoshiriki aliweza kuondoka na ubingwa kasoro ile tournament ya FIFA Club World Cup ambapo walikosa kombe katika fainali dhidi ya klabu ya Chelsea, lakini well deserved kwake Luis Enrique. Tuzo zinatolewa lakini yeye yuko zake bize, mtu wa kazi, yuko kazini, amepewa kazi, anafanya kazi, ana muda wa kupokea tuzo, yuko zake kibaruani na yuko nyuma, ameshachapika kwa goli 1-0. Dakika ni ya 78 hapa. Bwana mdogo Lamine Yamal amefanikiwa kuchukua tuzo ya Ballon d'Or katika kipengele cha Kopa Trophy, kipengele cha wachezaji wenye umri chini ya miaka 21. Ameweza kuwashinda kina Desire Doue, kina Dean Huijsen na wachezaji wengine wengi. Lamine Yamal tayari ameweza kuondoka na tuzo ya Kopa Trophy kwenye usiku wa Ballon d'Or. Tuzo bado zinaendelea, endelea kufollow peji hii, endelea kubaki na sisi.
Ili uweze kupata update story zote kutoka huko Paris. Mashabiki wengi wa FC Barcelona wameonyeshwa kuchukizwa na hii ranking ya Ballon d'Or ambayo inaendelea hivi sasa. Wameanza nafasi ya 30 mpaka sasa wamefika nafasi ya 11. Kitu ambacho kimewakasirisha mashabiki wengi wa FC Barcelona ni kitendo cha Pedri Gonzalez kutokuwa hata kwenye top 10 ya ile ranking ya Ballon d'Or 2025. Pedri ameweza kuwekwa katika nafasi ya 11, Pedri Gonzalez. Nafasi ya 12 yuko Khvicha Kvaratskhelia kutokea pale PSG. Nafasi ya 13 yuko Harry Kane kutoka Bayern Munich. Nafasi ya 14 yuko Desire Doue kutokea PSG. Victor Gyökeres ameshikilia nafasi ya 15, huku nafasi ya 16 akishikilia Vinicius Junior ambaye mwaka jana alimaliza katika nafasi ya pili kwenye ranking za Ballon d'Or 2024. Sasa this time around ameshika nafasi ya 16. Nafasi ya 17 yuko Robert Lewandowski kutoka Barcelona, yuko McTominay katika nafasi ya 18, Joao Neves yuko nafasi ya 19, Lautaro Martinez yuko katika nafasi ya 20. Nafasi ya 21 yuko Serhou Guirassy, nafasi ya 22 yuko Mac Allister kutoka Liverpool. Jude Bellingham anashikilia nafasi ya 23 huku Fabian Ruiz akiwa nafasi ya 24. Denzel Dumfries anashikilia nafasi ya 25. Nafasi ya 26 yuko Erling Haaland, nafasi ya 27 ikishikiliwa na Declan Rice. Nafasi ya 28 yuko Virgil van Dijk, Florian Wirtz anashikilia nafasi ya 29, huku nafasi ya mwisho kabisa 30 ni Michael Olise kutokea Bayern Munich. Hiyo ndo nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 30 katika ranking ya Ballon d'Or 2025 ambayo inaendelea hivi sasa. Bado ranking inaendelea kutajwa mpaka tutaweza kumjua ni nani yuko katika nafasi ya kwanza katika ranking za Ballon d'Or. Stay tuned, endelea kuwa na sisi kwa updates nyingi zaidi za kimichezo.